Welcome back to Omwami Podcast. Wadau, kuna funzo tumejifunza pande za Ol Kalou. Na sisi wote tumeweza kujionea. Sisi wote tumeweza kujionea Ol Kalou ilikuwa ni battlefield between two people. The president na opposition party, which is Rigathi Gachagua. Na pale Ol Kalou ametufunza funzo tu mbili. Mwanzo ni kulinda kura. Hiyo ndio ilikuwa the most and the biggest lesson tulijifunza. Na wacha nichukue kwanza muda yangu kidogo ni kuexplain kwa sababu gani nasema ni kulinda kura. Hivi sasa 90% of Kenyans hawaamini IEBC. Unaona? 90% of Kenyans hawaamini IEBC. Hawana imani nayo. Ndio ni independent institution lakini hawana hiyo imani. Number two, kuna wale goons wenye walikuwa wanatumika. Kwenye video moja ukiangalia, wacheni tuambianeni vitu zingine ukweli. Ziko uncomfortable lakini ni ukweli. Kuna MCA, ni mbunge hata, anatokelezea kwenye gari moja zile ziko na hao magoons. Fikiria hivi, kama mbunge ama MCA anatokelezea ama anapanda kwenye ile gari moja ya wale watu wana disrupt nini process ya election, na mnaita magoons. Sikatai, goons are those people who are being bought, lakini ina send a message kana kwamba corruption iko higher level, na already Kasongo alikuwa ameshashindwa, alikuwa anajua anaenda kushindwa. That was a clear indication for him kwamba anaenda kushindwa. So alikuwa amebaki na only one solution, to disrupt that process ya by election, which also he did. Si hata kufanya, he did it. Ama goons, let me come to the topic. Ama goons wenye tunasema ni magoons, hebu mniambieni kama we ni Mkenya wa kawaida, utatokaje kwa gari ukuwe umebeba gun, then unafyatia gun yenyewe juu, watu wanatoroka? Even you are not allowed to carry a gun in Kenya kama huna license, na lazima uende ufanye nini? Ufanye registration. Au wanatembea nao, wanatembea na number plate zenye gari zenye hazijaregistewa number plate. Sasa lesson yenye tulisoma, despite wale wenye wamepatiwa pesa ya kukuja kudisrupt election na nini, watu wa Ol Kalou bado walienda wakapiga kura. Hiyo ilikuwa lesson number 2. Vote whatever what happened. And after voting, they make sure walilinda kura zao. That was the most important thing. Kwa sababu the same same people mwenye anakuambia usilinde kura, the same same person mwenye anaenda kufanya nini? Anaenda kufanya interfere na nini? Na hizo, anaenda kuinterfere na hizo election. Number 2, kuna kitu kingine, number 3 I mean. Kuna kitu kingine tumesoma pale. It was a humiliation. It was a big, big humiliation kwa jamaa wetu anaitwa Kasongo. Kwa sababu alijipiga kifua akisema kwamba anaenda kufunza Riggy G how to do politics in that area. Anaenda kujipanga, anasemanga atajipanga namna hii, namna hii, namna hii. Which was good, alijipanga namna hiyo, namna hiyo. But kujipanga kwake alitumia 10 billion. 10 billion with B kubuy voters. Na unajua mtu yangu, kubuy voters si kazi rahisi. Lazima wapatie kile kenye wanataka. Unaona? So hiyo pia ilikuwa ni challenge nyingine.